Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep, basi matumaini yangu ni kwamba uko poa kabisa mtazamaji wa East Drama. Leo hii nataka nikuletee update ambapo hapa ni kwamba Rayvanny mwenyewe Vanny Boy kutoka pande za WCB amefunguka kuhusiana na kuwepo kwa mahusiano au tetesi za kuwa yeye anatoka kimapenzi na mwigizaji anayefahamika kwa jina la Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Sasa ni kwamba star huyo kutoka WCB Rayvanny amefunguka mwanzo mwisho kuhusiana na tuhuma za kuchepuka. Ni kwamba ubuyu huo sasa umetokea pande za Dar es Salaam Tanzania, ambao ulihoji kuwa kuna dalili za mkali huyo Rayvanny kutoka kimapenzi na mwigizaji Lulu. Elizabeth Michael ni mwanamitindo wa kutoka nchini Tanzania na watu wengi sana wanamfahamu, ambaye alishawahi kuwa na mashitaka ya hapa na pale hapo miaka michache iliyopita. Lakini pia vile vile katika mahojiano sasa msanii kutoka WCB Rayvanny alikana vikali taarifa hizo kwamba za kuwepo kwa mahusiano kati yake yeye na Elizabeth Michael Lulu. Sasa Rayvanny alisikika akisema kwamba unaposema Lulu na mimi na mimi unaongelea familia. Lulu yuko na familia yake, mimi niko na familia yangu. Kwa hiyo unaposema kitu chochote kuhusiana labda mimi na Lulu, kaa ukijua kwamba kuna sumu ambayo unaitengeneza ambayo ni kubwa sana. Taarifa za Rayvanny kuchepuka na Lulu zilisambaa na kuzagaa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kuhudhuria kwa Rayvanny katika sherehe ya kuzaliwa kwa Lulu, yani happy birthday. Sasa kipande cha video ambacho kilisambaa katika mitandao ya kijamii ambacho kilikuwa kinamuonyesha Rayvanny na Lulu kiliwafanya mashabiki kushuku uwepo wa mahusiano, ambapo Rayvanny pia amesema kuwa anaheshimu sana familia ya Lulu, huku akisema kuwa taarifa hizo zilimuweka katika matatizo makubwa sana yeye na mke wake Faima. Rayvanny pia aliendelea, pia alisikika akisema kwamba mimi nina familia yangu ambayo naiheshimu sana. Lulu ana mahusiano yake na familia yake ambayo yeye anaiheshimu. Mimi naheshimu sana hilo. Mimi nilienda kwenye party ya Lulu kama guest na kama nilivyoalikwa kama ninavyoalikwa sehemu zingine, kwa sababu tu ni mimi na Lulu, basi watu wakaanza kutengeneza story. Ni vitu ambavyo ni vipo tu mtandaoni, ni vitu ambavyo viliniletea mimi matatizo makubwa sana na mke wangu. So hivyo ni vitu ambavyo amefunguka Rayvanny kwamba kuhusiana na zile tetesi za yeye kujihusisha au kuwepo na mahusiano na mwigizaji wa Bongo Movie Elizabeth Michael si za kweli. Ni kwamba yote hayo yalichochewa tu na kusambaa kwa video ambayo ilikuwa inamuonyesha Rayvanny alikuwa karibu tu na Lulu katika party, ambapo ile ilikuwa ni party ya birthday ya Lulu, ambapo Rayvanny alikuwa tu amealikwa kama mgeni kama wageni wengine, lakini kutokana na kusambaa tu kwa hiyo video ndipo watu wakaanza kuzusha story kwamba wawili hao wako na mahusiano, ambapo kitu hicho Rayvanny amesema kwamba kimemkosti sana, kimemletea kuto kuelewana na mke wake nyumbani. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile kwa update nyingine kibao kama hizi, basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update nyingine kibao, ubuyu ambao una trend katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. That's it. It's your boy Mkabiloni_Wiz, ni follow kupitia Instagram na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na sisi kwa kusubscribe channel yetu. That's it. I'm out.